Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana fresh fresh kaka.
Uko vizuri kabisa.
Fresh yote kwa wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo tumekutana tena. Target yetu ilikuwa ni robo finali. Tuingie robo finali, tumemwomba Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Tunashukuru tumepenya robo finali kama kawaida, bado tutakuwa tunaendelea kupanda ndege tu kakaangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida tutaendelea kupanda ndege. Tumepiga mpira leo. Mwalimu wetu unajua Franco Fabio Martinez ni bonge moja, kocha mzuri sana barani Afrika. Aliangalia wale jamaa zetu, kipindi cha kwanza aliwasoma mchezo walikuwa wanacheza, kipindi cha pili akajua atumie staili ya speda.
Speda.
Speda safisha pendezesha Dar es Salaam kama ulivyosema Amos Makalla. Kwa hiyo kama mlivyoona kipindi cha pili kapigwa pila speda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia kesho, kesho kutwa hakuna chula wa kijani, wa njano, wa bluu wala gongowazi barabarani. Tutakuwa wenyewe Simba Sports tunatamba tukakaa.
Sawa, kipindi cha kwanza mlipata nafasi lakini hamkuzitumia, lakini kipindi cha pili mmefanya performance nzuri. Unafikiri shida ilikuwa wapi kipindi cha kwanza?
Mara nyingi unajua kuku akiwa wako mwenyewe manati ya kutakiwa kutumia manati aina yote. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tuwafunge kipindi gani na dakika gani. Target yetu kubwa sana sisi ilikuwa kuingia robo finali. Na kweli robo finali tumeingia. Katika Afrika Mashariki na Kati 2022 Simba ndio timu pekee iliyoingia robo finali. Kwa yote hiyo nawashukuru sana wana Simba, nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana wachezaji wangu. Namshukuru sana Ahmed Ally ambaye nimempa jina la Komando ule wa Mwamvuli, popote pale anatua uwezo wake na ameonyesha jinsi ya upambanaji wake, kazi yake aliyoifanya kwa kweli namshukuru sana Ahmed Ally.
Kwa nini mmempa komando?
Kama tungebatika kuwa na Ahmed Ally miaka mitatu ya nyuma, nafikiri saa hizi tuko mbali sana. Amefanya kazi kubwa sana.
Lakini si mlikuwa nayo yule mwingine?
Huyo ishapita, aliyopita Sindwele tugange ajayo. Na mara nyingi mshamba anakuelewi, unajua huyu Ahmed Ally kweli anaonekana ni Simba kwa kweli lialia. Na amepambana sana, tumeona alikwenda nani Mbezi kule kwenye mabasi kuhamasisha watu, akatoka akapanda treni akahamasisha watu, na jana isitoshe alikuwa uwanja wa Mwalimu Nyerere pale akilazimisha watu wa kutoka nje ya nchi, wazungu wazungu, nafikiri uliona walivyojazana, ni Ahmed Ally anaenda kuwalazimisha waje waangalie Simba Sports kaka.
Sawa, sasa pasi milioni, unafikiri kwa nini Simba kwenye ligi kuu inaonekana hamjafanya vizuri sana kutokana na msimu mingine, lakini kwenye mechi za kimataifa mmekuwa mkifanya poa sana? Unafikiri kwa nini?
Wewe tu ndo unasema labda hatujafanya vizuri, ile treni tayari ilishafeli breki, nafikiri mwenyewe unaona.
Gap la point kubwa na watani zenu wa jadi.
Amna amna, sisi ndo tutakayekuwa mabingwa.
Point 11.
Mimi sina wasiwasi na yote. Unajua sasa hivi target yetu ilikuwa kombe hili hapa la shirikisho, kwa vile tulitoka kule kwenye biliani tukamia katika walimu weupe, walimu weupe nafikiri ndio hapa. Target yetu sisi katika Afrika tujulikane. Unajua hapa kama makombe makombe tushabeba sasa, tukichukua vikombe vya hapa mara nyingi kule juu watu wanakuchukulia tu mtu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo kama unavyosikia si kwamba maskini sio na watoto sio tajiri na mali zake, au sio? Ndo kama unavyoona mtu na vikombe vingi, sasa unafika wapi? Sisi hata kama una vikombe vichache, lakini unaangalia unakokwenda unakwenda wapi. Sasa hivi katika Afrika nzima timu ambayo inajulikana ukanda wote wa Afrika Mashariki sasa hivi ni Simba Sports. Hakuna timu yote inayojulikana. Ukiangalia kwanza hata ile safu wenyewe ya uongozi wetu unaweza kusema kama serikali fulani vile jinsi walivyokaa. Ukiangalia kama Babla, utakuta mtu anapiga kelele kule, Babla hana hata wasiwasi, anaangalia kitu alichokuwa anakitaka, na kweli hapa tumeingia robo finali. Wenyewe waliokuwepo wale jamaa hawaamini kweli macho yao. Unaona ti kabisa hii timu ilikuja kama na maagizo fulani. Yaani wao walikuwa wanaona ile sare, hao wangepata sare wangeenda wapi? Sisi tulikuwa tunataka tufike pale juu. Yule kipa tumepiga goli la tatu lile la Chris Mushimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo lile, ambaye nilipa jina la B52. Usimuona kipa baada ya ile goli la tatu alikuwa anaruka ruka kafikiri kama kuku kachinjwa afu kaachiwa. Yaani hawakuamini na mpaka sasa hivi bado wako ndani hawataki kutoka. Sasa sijui anasubiri kitu gani kaka.
Sawa, tukiwa mwishoni kabisa, wachezaji gani ambao leo unafikiri wamefanya vizuri sana kwenye mchezo?
Timu nzima imepambana sana. Mashabiki na wapenzi wa Simba Sports leo wameshangilia mwanzo mwisho. Kwa kweli tumefarijika, nimefarijika. Na isitoshe kwa vile mwanangu Mzalamu kasema leo atalala kwenye swimming pool, mimi nitaenda kulala baharini. Sina wasiwasi na yote kaka.
Una salamu gani kwa wananchi ambao walikuwa wanabeza sana kwenye hii mechi kwamba hamwezi kutoka dhidi ya Gendarmerie?
Hiyo sisi yetu, sisi tunaangalia timu yetu tunakwenda wapi, yao yao wao, yetu sisi yetu sisi. Sisi tushatoka kwenye zile zama cha kubanga Apollo na Bushiri, ambao kama una kumbukumbu zako yule Bushiri mwanae alikuwa anaitwa mwanae, kuna jina fulani limenitoka, si unajua mambo ya zamani, sisi tushatoka kwenye kudanganya danganywa kule kama zamani. Mwanae alikuwa anaitwa Chukulubu, nishakumbuka. Kwa hiyo Chukulubu, kwa hiyo tushatoka katika mambo ya kudanganya danganyana yale. Timu yetu nafikiri mwenyewe unaiona.
Kwa mfano ukiangalia kama leo mpira tulopiga, hatukupiga pasi nyingi kivile.
Pasi ngapi leo?
Tumepiga pasi milioni 8 hazikuongezeka la nini tu kakangu. Tumepiga pasi milioni 8 safi kabisa, hazina kweko wala longolongo kakangu.
Pasi ngapi? Kwa hiyo kama nyinyi pasi milioni 8, wao walikuwa na pasi ngapi?
Hawa watajua wenyewe, mimi nilikuwa nahesabu pasi zetu si wenyewe. Nilikuwa na pasi milioni 8 safi kabisa.
Milioni 8 vile. Sasa
Wamefungwa wenyewe wamelizika. Hata jamaa zetu kesho sijui kama tutaona mjini. Seli yetu ile ya Sapeda, Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Kapeda. Mwishoni kabisa sasa wenzenu wanatoa zawadi ya ng'ombe na ninyi mnatoa zawadi gani kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri siku ya leo?
Kaka nitake lazi bwana. Sisi wakati tunapiga mahesabu kununua ndege yetu na kutengeneza uwanja wa kuhifadhi ndege yetu, wenzetu wanaweza kutengeneza zizi la ng'ombe kakangu.
Si zawadi?
Tofauti, vitu vili tofauti kakangu. Sisi wazee wa aeroplane, hanga tu anga.
Anga?
Anga tu anga. Wazee wa aeroplane wao wanapita tu, hey, mahindi choma, mahindi choma, hakuna. Nataka nichimbe dawa. Kuja haina ya uchimba dawa.
Cha mwisho mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Wasio na wasiwasi, Simba nguvu moja, Simba nyatiwi, Simba sio kuku, mshamba elewi.
Asante sana.
Kule kwenye mabasi kuhamasisha watu, akatoka akapanda treni akahamasisha watu, na jana isitoshe alikuwa uwanja wa Mwalimu Nyerere pale akilazimisha watu kutoka nje ya nchi, wazungu wazungu, nafikiri uliona walivyojazana, ni Ahmed Ally anaenda kuwalazimisha waje waangalie Simba Sports kaka.
Sawa, sasa pasi milioni, unafikiri kwa nini Simba kwenye ligi kuu inaonekana hamjafanya vizuri sana kutokana na msimu mingine, lakini kwenye mechi za kimataifa mmekuwa mkifanya poa sana? Unafikiri kwa nini?
Ah, wewe tu ndo unasema labda hatujafanya vizuri, ile treni tayari ilishafeli breki, nafikiri mwenyewe unaona.
Gap la pointi kubwa na watani zenu wa jadi.
Amna mara amna, sisi ndo tutakayekuwa mabingwa.
Pointi 11.
Mimi sina wasiwasi na yote. Unajua sasa hivi target yetu ilikuwa kombe hili hapa la shirikisho, kwa vile tulitoka kule kwenye biliani tukamia katika walimu weupe, walimu weupe nafikiri ndio hapa. Target yetu sisi katika Afrika tujulikane. Unajua hapa kama makombe makombe tushabeba sasa, tukichukua vikombe vya hapa mara nyingi kule juu watu wanakuchukulia tu mtu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo kama unavyosikia si kwamba maskini sio na watoto sio tajiri na mali zake, au sio? Ndio kama unavyoona mtu na vikombe vingi, sasa unafika wapi? Sisi hata kama una vikombe vichache, lakini unaangalia unakokwenda unakwenda wapi. Sasa hivi katika Afrika nzima timu ambayo inajulikana ukanda wote wa Afrika Mashariki sasa hivi ni Simba Sports. Hakuna timu yote inayojulikana. Ukiangalia kwanza hata ile safu wenyewe ya uongozi wetu unaweza kusema kama serikali fulani vile jinsi walivyokaa. Ukiangalia kama Babla, utakuta mtu anapiga kelele kule, Babla hana hata wasiwasi, anaangalia kitu alichokuwa anakitaka, na kweli hapa tumeingia robo finali. Wenyewe waliokuwepo wale jamaa hawaamini kweli macho yao. Unaona ti kabisa hii timu ilikuja kama na maagizo fulani. Yaani wao walikuwa wanaona ile sare, hao wangepata sare wangeenda wapi? Sisi tulikuwa tunataka tufike pale juu. Yule kipa tumepiga goli la tatu lile la Chris Mushimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo lile, ambaye nilipa jina la B52. Usimuona kipa baada ya ile goli la tatu alikuwa analuka luka kafikiri kama kuku kachinjwa afu kaachiwa. Yaani hawakuamini na mpaka sasa hivi bado wako ndani hawataki kutoka. Sasa sijui wanasubiri kitu gani kaka.
Sawa, tukiwa mwishoni kabisa, wachezaji gani ambao leo unafikiri wamefanya vizuri sana kwenye mchezo?
Timu nzima imepambana sana. Mashabiki na wapenzi wa Simba Sports leo wameshangilia mwanzo mwisho. Kwa kweli tumefarijika, nimefarijika. Na isitoshe kwa vile mwanangu Mzalamu kasema leo atalala kwenye swimming pool, mimi nitaenda kulala baharini, sina wasiwasi na yote kaka.
Una salamu gani kwa wananchi ambao walikuwa wanabeza sana kwenye hii mechi kwamba hamwezi kutoka dhidi ya Gendarmerie?
Hiyo sisi haituhusu, sisi tunaangalia timu yetu tunakwenda wapi, yao yao wao, yetu sisi yetu sisi. Sisi tushatoka kwenye zile zama cha Kubanga, Apollo na Bushiri, ambao kama una kumbukumbu zako yule Bushiri mwanae alikuwa anaitwa mwanae, kuna jina fulani limenitoka, si unajua mambo ya zamani, sisi tushatoka kwenye kudanganya danganywa kule kama zamani. Mwanae alikuwa anaitwa Chukulubu, nishakumbuka. Kwa hiyo Chukulubu, kwa hiyo tushatoka katika mambo ya kudanganya danganyana yale. Timu yetu nafikiri mwenyewe unaiona. Kwa mfano ukiangalia kama leo mpira tulopiga, hatukupiga pasi nyingi kivile.
Pasi ngapi leo?
Tumepiga pasi milioni 8 hazikuongezeka la nini tu kakangu. Tumepiga pasi milioni 8 safi kabisa, hazina kweko wala longolongo kakangu.
Pasi ngapi? Kwa hiyo kama nyinyi pasi milioni 8, wao walikuwa na pasi ngapi?
Hawa watajua wenyewe, mimi nilikuwa nahesabu pasi zetu si wenyewe. Nilikuwa na pasi milioni 8 safi kabisa.
Milioni 8 vile. Sasa
Wamefungwa wenyewe wamelizika. Hata jamaa zetu kesho sijui kama tutaona mjini. Seli yetu ile ya Sapeda, Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Kapeda. Mwishoni kabisa sasa wenzenu wanatoa zawadi ya ng'ombe na ninyi mnatoa zawadi gani kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri siku ya leo?
Kaka nitake lazi bwana. Sisi wakati tunapiga mahesabu kununua ndege yetu na kutengeneza uwanja wa kuhifadhi ndege yetu, wenzetu wanaweza kutengeneza zizi la ng'ombe kakangu.
Si zawadi?
Tofauti, vitu vili tofauti kakangu. Sisi wazee wa aeroplane, hanga tu anga.
Anga?
Anga tu anga. Wazee wa aeroplane wao wanapita tu, hey, mahindi choma, mahindi choma, hakuna.